Taarifa kuhusiana na mkasa wa moto wa hapo jana katika shule ya upili ya Moi Girls hapa jijini Nairobi. Huzuni imeendelea kugubika shule ya wasichana ya Moi Girls hapa Nairobi kufuatia mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 7 huku takriban wasichana 40 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini hii leo. Raquel Muigai ana mengi kuhusu taarifa hii na mikasa mingine ya moto iliyoshuhudiwa tangu hapo jana.
You are not a parent.
Uchungu wa mwana aujuaye mzazi, kilio cha wazazi hawa kikiashiria uchungu huo uliowakumba wazazi wenzao na wanafunzi wanane walioangamia katika mkasa wa moto kwenye shule ya upili ya Moi Girls Nairobi, walionusurika wakisalia kuelezea kilichojiri usiku huo. Kwa Bwana na Bi Wanjala, hata hivyo, ilikuwa nafuu kumpata binti yao, mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliyekuwa na majeraha madogo pekee.
Sasha inhaled a lot of carbon monoxide. That was her issue. And for a child under the age of 20, they needed to be under observation for 24 hours.
Mwana wao ni miongoni mwa wanafunzi wengine 9 watakaoruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Women.
We are still having another 5. Of the 5, we have 3 who we are confident will go home tomorrow. So that leaves us with the 2. Of the 2, if you recall yesterday, we talked about one who had 66% burns, and we had another one with 18% burns. So those are the 2 who will still remain with us for further management.
Kufuatia mkasa huo, bodi ya shule hiyo sasa inataka uchunguzi wa haraka kufanyika kubaini chanzo cha moto huo uliosababisha makovu kwa wengi. Katika saa 24, shule nyingine 4 zilikumbwa na jinamizi la moto. Mabweni katika shule ya upili ya wasichana ya Sigoti, kaunti ya Kisumu, shule ya upili ya wavulana ya Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi na shule ya msingi ya Vitale katika kaunti ya Makueni. Hata hivyo, kwa matukio haya hakuna majeruhi na vifo vilivyoripotiwa. Mwaka jana ulishuhudia makumi ya shule zikiteketezwa kwa hali isiyofahamika vyema. Kwa sasa kilichosalia ni kwa wachunguzi kutathmini chanzo cha matukio haya. Raquel Muigai, KTN Leo Wikendi.